الله العظيم وصدق نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Tukiendelea na darsa la tafsiri ya Qur'an, tukiwa katika Surat Luqman aya ya 14, sehemu ya wasia wa huyu baba mlezi Luqman kwa mtoto wake, kwenye wasia wa pili. Wasia wa kwanza ilikuwa ni kumkataza mwanawe shirki na kumjenga ilaka baina yake yeye na Mungu wake, na wasia wa pili ni huu ambao kwamba tuko nao wa kuhusu wazazi. Huu wasia wa wazazi, kama tulivyoeleza, baadhi ya ulama wanasema ni wasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwamusia Luqman. Ndio maana matamshi yakabadilika hapa yakawa wawasaina al-insana biwalidayhi, tofauti na nyuma ilikuwa Luqman azungumza na mtoto wake an la tushrik billah, na wengine wasema la, bali ni bado wasia wa Luqman yuwamusia mtoto wake. Na pia kuna kauli nyingine ambayo wameitilia nguvu Al-Mufassir Al-Qurtubi na wengineo, ya kuwa hii ni jumla i'tiradhia, yani ni matamshi yamekuja kati ya wasia na wasia, haihusiani kabisa na Luqman. Aya hii ilishuka kwa mmoja katika maswahaba, naye ni Saad ibn Abi Waqas. Huyu aliposilimu mamake aliudhika sana, na mamake alikataa kusilimu. Katika kuudhika akaenda mpaka kwa mwanawe akamwambia, mimi sitakula, sitakunwa na vile vile sitaoga mpaka wewe utoke katika Uislamu urudi katika dini ya wazazi wako, yani ya shirki na masanamu. Bimaana mimi nitajiadhibu mpaka wewe utoke huko. Lakini Saad ibn Abi Waqas akasimama msimamo wake huu huu wa dini na akakataa kutoka katika Uislamu. Akasema mama akiwa na njaa sana atakula tu, na akishikwa na kiu sana atakunywa tu, na si asipooga sana atajawa na tawa, ataoga mwisho. Kwa hiyo akawa msimamo wa kutoka katika aqida na tauhid kwenda kwenye shirki ya kuabudu masanamu akakataa. Ndiyo Qur'ani ikashuka kumuunga mkono, kumwambia naam, umefanya la sawa, lakini masala ya kumtendea wema mzazi wako yatabakia pale pale. Haimaanishi wewe Saad ibn Abi Waqas kwa kuwa umekuwa Muislamu basi usimpatie chakula mzazi wako, usimsikize mzazi wako madamu ndani yake hakuamrishi kwenye shirk. Amekutuma jambo, amehitajia jambo, huwa unatakikaniwa uendelee kukaa na mzazi wako kwa uzuri. Hii pia ni moja katika tafsiri. Tukirudi katika maana, yani katika maana ya aya ya leo kuhusu wazazi. Awalan, maana ya kwanza, iwapo tutachukulia hii aya ni jumla i'tiradhia, ni maneno yameingia baina ya wasia na wasia. Kwa nini yaingie? Ulama wanasema ya kuwa ilivyokuwa wasia wa kwanza ni wa kumkataza shirki yule mtoto, Ndo ikaja hii jumla ya kumfahamisha huyu mtoto, litabakia wewe na mzazi wako kukataa amri yake ni katika amri ya shirki na kutomtii Mwenyezi Mungu. Lakini mengine tahadhari, lazima uendelee naye kuishi naye kwa uzuri, ili mtu asije akachukulia kuwa baba akiwa si Muislamu basi mimi na yeye khalas, sitomtii, sitomhudumikia, sitomsikiza. Hilo likawa lakatazwa hapa. Hata kama baba atakuwa ni mushrik, bado wewe utahitajika na utalazimika umwangalie baba kwa chakula, kwa mahitajio, kukaa naye kwa vizuri, bila ya jeuri, bila maneno makali, kwa kukaa kwa unyenyekevu. Ndio utakuta aya yasema wawasaina al-insana biwalidayhi, na tukamuhusia huyu mwanadamu kuhusu wazazi wake wawili, wote wawili, baba na mama. Na hapa haikusema biwalidayhi muslimain, la, biwalidayhi, wazazi ni wazazi, awe hata kama si Muislamu. Ndio maana twakariri, ikiwa mzazi asokuwa Muislamu, sheria yetu ya Kiislamu ya kuamrisha wewe mtoto umtendee wema, umwangalie, usiwe na maneno makali, usiwe na jeuri, umjulie katika hali zake, umsimamie. Je, ikiwa una mzazi ambaye kwamba ni Muislamu, tena ameshika na ibada, hakosi kwenda msikitini, tena amekuwa ni mtu wa kushika mswahafu, hakosi kusoma Qur'ani, tena amekaa na adabu na hishma, bila ya shaka inakuwa ni msukumo wa juu ya kuwa mzazi kama huyu watakikaniwa umwangalie kwa ziada. Na iwapo mzazi atakuwa yuko kombo kombo, mzazi matata, kuna wazazi wengine matata. Hata kama mzazi matata, ikiwa wewe umeamrishwa huyu ambaye kwamba hamkubali Mungu umwangalie kwa uzuri, moja kwa moja huyu ambaye kwamba yeye anayo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika moyo wake, hata kama ana umatata huu na ule, bado sheria ya kusisitiza na kukulazimisha haswa uendelee kumwangalia, patie chakula, mwangalie kimahitajiwa yake, hufai kumtolea maneno, hufai kumdharau, yote ambayo kwamba ya tabia njema, yote ambayo kwamba ni ya ihsan, unalazimika na sheria kumfanyia mzazi kama huyo, kwa sababu ule umatata wake hauwezi kabisa ukafanana na shirki. Huyu ni mushrik, watakikaniwa umwangalie. Je, huyu ambaye kwamba si mushrik lakini ana umatata, bila shaka na yeye pia atakikaniwa ukae naye kwa adabu na hishma. Ndio wawasaina al-insana biwalidayhi. La pili katika aya kama hii, kuunganishwa baina ya masala ya shirki kukatazwa kisha kukaja masala ya mzazi. Ulama wanatuambia kuwa khidma, huduma unapoitoa kwa mtu ni sampuli ya ibada. Umemsaidia mtu, umembebea mtu, umemjulia mtu, hizi zina ujra ndani, zina thawabu. Sasa sheria ikawa yatuwekea vizuri kwa huyu mtoto, ehe, ikiwa wewe umekatazwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, usije ukawatenga na wale wenye kumshirikisha Mungu. Tofautisha baina ya wewe umekatazwa kumshirikisha na baina ya watu wanaomshirikisha. Wale wanaomshirikisha uhusiano wako na wao utaendelea. Na kariri tena, manake hii ni nukta muhimu sana. Mwenyezi Mungu alipomkataza mwanadamu kumshirikisha Mwenyezi Mungu na Luqman kumuhusia mtoto wake usimshirikishe Mwenyezi Mungu, haipeleki wewe uwakate wale watu wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa kuwa wewe umekatazwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wewe umekatazwa na yeye amekatazwa, Lakini uhusiano wako wewe na yeye utaendelea. Ukiukata uhusiano huu, utamtoa vipi kwenye hiyo shirki aliyoko nayo? Uhusiano huu ukikatwa, utamuongoza vipi mtu kama yule? Ndio Mwenyezi Mungu akawa atofautisha, ehe, muwe chonjo, ninapokukataza wewe shirki, basi usije ukamwangalia na yule anayenishirikisha mimi kwa jito la kumkata na kumweka kando na kumdharau. La, yule ni mahallu da'watika. Jenga uhusiano, fanya wema na yeye, mvute katika kule awache na yeye shirki, aje aungane na wewe katika akida iliyokuwa sawa. Ndio ikawa wasaina al-insana biwalidayhi, itaunganishwa na masala haya ya kukatazwa shirki. Vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya alipoonesha umuhimu au kuamrisha watu wawaangalie wazazi wao, akamtaja mama kwa sura haswa. Manake walidaihi anshaingia baba na mama, lakini kwa kuwa mama ana daraja kubwa kwa upande wa mtoto, ummuka, kisha thumma ummuka, tena mara ya tatu ummuka, mara ya nne ndio ikawa ni baba. Ikawa Mwenyezi Mungu ataeleza kwa nini huyu mama ana daraja. Akasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, huyu mama ameibeba mimba yako wewe ewe mtoto, ameibeba mimba yako kwa udhaifu, tena juu ya udhaifu. Baadhi ya ulama wanasema wahni ya kwanza ni kwa ye mwenyewe mama ni dhaifu. Umbo la mwanamke lajulikaniwa lina mipaka, kuna mambo fulani hawayawezi mpaka mwanamume. Hata wao wenyewe bana, haya mambo yataka wanaume, wanajua kuna mambo fulani yataka mwili wa kiume, mwili wa kiume una nguvu zaidi. Kwa hiyo wahna ya kwanza kuwa huyu mama mwenyewe ni dhaifu. Ala wahnin, akaenda akabeba mtoto mdogo. Mtoto mdogo siku zote pia ni dhaifu, atakikaniwa kusimamiwa na kuhudumikiwa katika kila jambo. Sasa dhaifu akabeba dhaifu. Yaani ukitaka kuipeleka kwa sura nyingine yetu, ilikuwa hii mimba ishikwe na sisi wanaume, mna nguvu nyinyi, sio huyu mwanamke ambaye kwamba yeye ni dhaifu. Lakini kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya maisha, mwanamume ana majukumu, aende kazini, atafute riziki, aende huku, apande huku, arudi huku. Lau tutakuwa tuna mimba za miezi 9 kungeharbatika. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ajua kupanga mambo, ni hakim. Kwa hiyo mimba ikatukuliwa na huyu dhaifu, ikawa dhaifu, amembeba dhaifu. Mbali kisayansi wanavyozungumzia kuhusu mwili wa mwanamke anapokuwa ameshika mimba, mtoto anavovuta chakula katika mwili wa mama, hormones za mama zinavyobadilika. Twaona sisi majumbani mwanamke akishikwa na mimba, mambo ya umito, mambo ya kuumwa huku na kule, yani ile nyumba hata hubadilika ile mazingira yake mpaka kuzaliwe, kukizaliwa hufarijika. Kwa hiyo yote hayo yanaonesha udhaifu katika hali hii. Kwa hiyo huyu mama amebeba uzito huo, amekubali matungu hayo, amekubali dharubu zote ambazo kwamba zinaopatikaniwa katika wewe kubebwa katika tumbo lake. Yani mimba sio inkaa kando aiangalia, la, iko ndani ya mwili. Akilala lala na wewe, akitembea tembea na wewe, akizunguka zunguka na wewe, akila na wewe pia wapata hicho hicho. Yote haya ameyabeba katika wewe uweze kuwa na mtoto wa afya aje akuzae kwa salama. Kwa hiyo mama alianza kitambo kazi ya kulelea. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akampatia mama daraja ya juu na kumtaja hapa kwa husus, ili watu wawaangalie wazazi wao, haswa mama, kwa jito la rehma na jito la kumhudumikia.
Vile vile wanatuambia ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio muumbaji asili wa mambo yote, kila kitu kimeumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mwanadamu wa kwanza peke yake ndiye ambaye kwamba Mwenyezi Mungu alimtoa kwenye udongo, naye ni Adam alayhi salam, kwa sura fulani, na mwisho akaambia kun fayakun, akawa Adam alayhi salam. Ama sisi wa baadaye, Mwenyezi Mungu hakutuumba udongo udongo, uwekwa udongo mahali kukasomwa labda kisomo fulani au kapeleka mahali fulani, kisha Mungu akikubalia awe ni mtoto wako, baada ya siku ukienda mtoto tayari ametoka kwenye udongo. Halikuwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu akachagua tumbo la mama ndiyo factory ya kutengenezwa mwanadamu. Kwa hiyo yule mama katika tumbo lake yeye amebeba sampuli ya kuumba mtoto, lakini kwa kudra za Mungu na system aliyoipanga Mungu ndani ya tumbo la yule mama. Yani mwenye kudra ni Mola, lakini sabab ikawekwa kwa huyu mama, wewe kuumbika. Baba ameweka maji yake na mama na yeye yai lake likashikana, akaanza kuumbika katika tumbo lake mpaka mtoto kukamilika, mpaka kumzaa. Ndio yule mama mmoja alikuwa agombana na mume wake, wamegombana watoto, baba akawatukua, mama akasema haiwezekani, watoto lazima niwatukue mimi. Akapeleka mashtaka kwa kadhi. Alipopeleka mashtaka kwa kadhi, kadhi akaona baba ndiye ambaye kwamba ataweza kustahamili mengi katika marhala haya ya watoto. Huyu mama akamwambia haiwezekani. Akamwambia maneno mazito kabisa, akamwambia hamalahu khiffa, huyu baba alimbeba huyu mtoto katika uwepesi, ni tone tu lilikuwa kwenye mgongo wake. Wa wada'ahu shahwa, na alipotoa huyu mtoto katika mwili wake alimtoa kwa starehe, kwa shahwa, kumaliza raha zake. Wa hamaltuhu wahna, mimi nikambeba mtoto kama huyu kwa udhaifu na unyonge na kustahamili. Wa wada'tuhu alama, na nilipomzaa nilikuwa na utungu mkubwa sana katika kumtoa. Wewe umemtoa kwa shahwa, yeye amemtoa kwa matungu. Wewe umembeba kwa uwepesi, yeye amembeba kwa uzito. Pale pale kadhi akamwambia watukue hawa watoto, wewe una haki kweli, umesumbuka katika kumlelea mtoto kama huyu. Vile vile ulama watuambia maana ya kutajwa mama na kupatiwa uzito katika hii aya baada ya kutajwa wazazi wawili kisha kukaja mama peke yake, ya kuwa neema na khidma ya mama aliyoifanya kwa mtoto, mtoto huwa haikumbuki. Kama ni tumboni hawezi kuyakumbuka ya tumboni. Kama ni mwaka wa kwanza na wa pili na watatu na wanne na watano na wa sita hawezi kuyakumbuka, labda ni mambo mawili matatu katika mwaka wa tano. Lakini yaliyopita ya kesha, yaliyopita ya kusafishwa, yaliyopita ya kulishwa, yaliyopita mengi ya kuveshwa na khidma alizozitoa mama, alikuwa mtoto hawezi kuyatambua katika umri aliokuwa nao, mbali katika mimba iliyoshikwa na mama kama huyu. Lakini mtoto anapopata fahamu yake na akili yake, yuamwona baba ndo anayemsimamia, apata tabu kwenda kazini, aleta chakula, amefua, amerudi yuko hoi. Kwa hiyo zile khidma za mzazi zaonekana kwa mtoto baada ameshakuwa mkubwa. Mtoto atajua kweli baba amenifanyia hili na lile, lakini hajui mama amemfanyia nini na nini, hakuwa katika fahamu katika umri kama ule. Ndio Mwenyezi Mungu akalidhihirisha akamwambia, mtoto huyu mama ameyabeba mazito katika wakati wewe humtambui, uko kwenye tumbo bado ni mdogo. Ndio Mwenyezi Mungu akayaweka wazi hayo, akasema wafisaluhu fi amain. Mwanzo kuna hamalathu, kisha kuna nafisaluhu.
Hizi marhala mbili wewe ulikuwa hutambui na mama alikuwa yuenda mbio sana, sio haya marhala ya juu ambayo kwamba wewe wayatambua hivi sasa. Fiswal ni kunyonyesha na hamli ni mimba, na hizi zote mbili mtoto hakutambua. Sasa Mwenyezi Mungu airudisha ile neema na ile historia kumfahamisha mtoto ya kuwa mama ndiye aliyebeba mazito zaidi kuliko baba katika marhala haya ambayo kwamba wewe uko naye hivi sasa. Wa fisaluhu fi amaini, na kumnyonyesha mtoto kama huyo kwa miaka miwili. Bila shaka yafahamika maziwa ya mama ni maziwa yenye vitamin zote zinazohitajika kwa mtoto, na madaktari wote wamekubali ya kuwa maziwa ya mama ndiyo yana manufaa zaidi kwa mtoto kuliko maziwa yoyote mengine yanayotengenezwa. Hata ndugu yetu juzi tulipozungumza maneno kama haya akasema ndio maana makensa ya matiti yameenea kwa sababu hawanyonyeshi. Na kunayo article niliwahi kusoma, sijui ni ya sawa si ya sawa, mi si daktari wala sijui mambo ya kisayansi vizuri, sikusomea. Wanasema ya kuwa mtoto anaponyonya titi la mama basi linapunguza rate ya kushikwa kensa, yani ni kama massage linafanya kazi. Ndio maana hata wanahusia ikiwa mtu ana mke wake na hajapata mtoto, we ufanye kazi kama hiyo, itamhifadhi na maradhi kama haya. Kwa hiyo wafisaluhu fi amaini, miaka miwili mtu atakikaniwa mama amnyonyeshe mtoto wake kwa muda kama huo, ndio awe mtoto kama yule atashikana viungo sawa sawa. Kwa nini haya yote Mwenyezi Mungu mwisho asisitiza akisema anishkur li wali walidaik, basi tambua ewe mtoto unishukuru mimi kwa kukupatia fursa ya kuumbwa. Wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, ndiye ambaye kwamba ni asas, aseme wewe utakuwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu alikuwa aweza kufanya wewe uwe ng'ombe, uwe kichinjoni kule au msituni, au uwe mbuzi, uwe nyoka, uwe chochote, Mwenyezi Mungu alikuwa nalo. Kwa hiyo la kwanza nishukuru mimi nimekufanya wewe ni mwanadamu, hiyo ni neema. Tena isitoshe waliwalidaika, na uwashukuru wazazi wako ambao kwamba walosimama kuanzia mwanzo mpaka we kukua. Sasa umekuwa ni jeuri, humtambui baba, humtambui mama, wewe ndo waelewa zaidi, wewe ndo wajua zaidi, madharau, jeuri, maneno makali. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituhusia katika aya nyingine, fala tanharuhuma wa qul lahuma qawlan karima, usiwarukie wazazi, huruhusiwi. Yatakikaniwa hata kama mzazi amezungumza maneno ambayo kwamba hayatukuani na wewe, huna haki wewe kumrudishia maneno makali, huna haki hiyo. Amezungumza maneno ambayo kwamba hayako sawa, hayako sawa kabisa. Kila ukiatia kwenye mahesabu ni ukaidi tu, manake huko wazazi ukaidi. Pia huna haki ya kumtolea maneno makali. Yatakikaniwa uwe na qaulan karima, mweleze, lakini baba kadhaa kadhaa, lakini baba wajua, kwa uzuri. Lakini unapoinua sauti, unapotoa macho makali, wewe waharibu maisha yako ya mbele, waharibu maisha yako ya mbele moja kwa moja. Mwenyezi Mungu ametukataza kufanya ufin, bali ametuamrisha tuwe na maneno karim. Maneno karim ni maneno baba atafurahia, baba atayapokea kwa uzuri, hata kama atalikataa lile lako, wewe huna haki kabisa kumtolea maneno makali mzazi. Kwa hiyo utakuta aya kama hii imetuhusia kwa wazazi wawili, kisha ikamtaja mama kwa daraja, kisha ilipohitimisha haikutuambia tumshukuru mama peke yake, walidei, kikarudi tena wa kushukuriwa na wazazi wote wawili. Aya ikahitimisha kwa neno ilayyal masir, Kwangu mimi ndiyo marudio. Kwa nini aya kuhitimishwa kwa neno kama hili, ilayya almasir? Ulama watuambia ya kuwa pale unapomwona baba halekei, baba hasikii, baba mkorofi, baba jeuri, baba hamtii Mungu, baba kadhaa, wewe bado unatakikaniwa umnyenyekee. Hiyo jeuri yake, hayo maasiya yake, hayo madhambi yake, ilayya almasir, si kazi yako. Mimi ndo nitafanya naye hisabu kwangu, sio wewe umeanza kufanya naye hisabu hapa. Utakuwa wewe wachukua kazi ya Mungu. Sasa unachotakikaniwa wewe, kaa naye kwa uzuri, muusie, muongoze kwa njia nzuri, lakini uelewe kuwa wewe ni lazima umtii kwa jambo ambalo kwamba hakuna maasi ya Mungu. Umsimamie, umkirimu, kila jambo zuri ukae nalo, kisha mwisho hisabu yake iko kwangu mbele siku ya Kiyama. Wewe huna cha kuingilia baina ya baba na Mungu wake, wao wenyewe wana hisabu zao. Kama wewe wampenda kweli, zidi kunyenyekea, zidi kumhudumikia, ye mwenyewe baba ataanza kurudi polepole, aone, ah, mwanangu namna alivyo na adabu, ah, mwanangu anavyoniheshimu, ah, mwanangu namna anavyonihusia hili na hili kila baada ya muda kwa maneno mazuri, itakuwa ni sababu yeye arudi kwa Mungu kwa sababu ya tabia zako njema. Lakini kuingia kwenye mahesabu, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ambayo kwamba yeye mwenye asema ilayya almasir, ni kwangu mimi marudio, kila mtu nitamfanyia hisabu yake. Hapa itakuwa tumekoma. Twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kutii wazee wetu haki ya kuwatii. Waliotanguliwa na wazazi wao, Mwenyezi Mungu awarahamu, waendelee kuwatii wazazi wao kwa kuwafurahisha marafiki zao. Yani birrul walidain baada ya kufa inaendelea unapofanya bir kwa marafiki wa mzee. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.